Tanasha Donna ameonekana kukerwa na media ya hapa nchini Tanzania ambayo wamemhoji kwa njia ya simu, unajua ile kumtumia maswali, then walipokuja kuiweka hajapendezwa na engo aliyotoka nayo. Nimeangalia hapa Tanzania interview ambayo ameifanya ni ya Dizzim Online peke yake ambayo imefanyika Septemba 2, ambapo waliweka heading inayosema maneno ya watu chanzo cha Tanasha Donna kubadili muonekano wake, Hamisa achangia. Hili ni swali ambalo lilikuwa mwishoni kabisa limewekwa, lakini mwanzoni huku wameongea kuhusu muziki pamoja na ile filamu ambayo ameifanya hivi karibuni. Tanasha anaonekana kwamba hajapendezwa na uchaguzi wa Dizzim wao kuja na engo hiyo. Sasa ameandika hivi: some bloggers be dead AWS disrespectful out there, kimaanisha kwamba baadhi ya bloggers wanakuwa hawana heshima. A TZ blogger messaged me and was calling me back to back for an interview. Kwamba kuna blogger wa Tanzania alikuwa anamtumia jumbe na alikuwa anampigia kwa fujo mara kwa mara akitaka mahojiano. I gave it to them so they don't feel like I'm full of myself. Kwamba nikawapa interview ili wasione kwamba wanajisikia. Since they have been trying to get me for time now. Kwa sababu wamekuwa wakinitafuta kwa muda mrefu sasa. Baada ya hapo, kwa mujibu wa Tanasha anachokisema, ikafika stage, haya basi tufanye. Majibu akawapa. The blogger sends me questions and make it seem as if their focus is on the art. Kwa blogger anatumia maswali na kujifanya kama vile maswali haya yanahusu zaidi sanaa. Even ask me when the new movie I'm featured in is dropping. Kwamba wakamuuliza vile vile kwamba ile movie Symphony ambayo ameifanya huko Nigeria lini itatoka. Ask me about music, lifestyle, of course, amongst other stuff. But then edit and crop the part that will appear most controversial and in such a disrespectful way. Kwa hiyo anasema wakamuuliza masuala mengine kuhusiana na muziki, maisha pamoja na mambo mengine, na kisha wakaedit ile sehemu ambayo itaonekana kama ina utata zaidi na katika namna ambayo haina heshima fulani. Sasa ukiangalia kwenye Instagram ya Dizzim wameweka hiyo part ya kuhusiana na kubadilisha umbo, kwamba alifanya surgery, amekiri kwamba alifanya hivyo na ameongea katika ile interview, nimeisikiliza yote, kwamba alifanya hivyo kutokana na pressure ya watu pia, lakini kwa sababu alitaka kujisikia akijiamini zaidi, kupata confidence. Kuna sehemu ambayo alikuwa anajisikia labda hajiamini hivi, kwa hiyo akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ile part ndio wameweka kwenye page ya Instagram. To make it worse, use the stupidest clickbait instead of focusing on the art. Focus is on gossip. And this is why I don't do a lot of interviews. Okay, kwa hiyo anasema kuifanya kuwa mbaya zaidi, wakatengeneza clickbait ni kama heading ama kichwa cha habari ambacho kitakufanya ubonyeze, si ndio? Wakafoka zaidi katika masuala ya umbea na sio katika sanaa. Na akasema kwamba ndio maana huwa hapendi kufanya mahojiano sana. The disrespect in this industry. Kwa hiyo imemshangaza. Baada ya kuona hii post, nikaingia YouTube kutafuta interview za hivi karibuni ambazo amezifanya, nijue tu kwamba hiyo ni interview gani anayoizungumzia Tanasha, ina ubaya gani huo mkubwa, wamemkosea heshima kiasi gani. Kile ambacho naona hapa, hajapenda kuona kwamba focus yao imekuwa kuhusiana na swala la kubadili muonekano na kutajwa Hamisa hapa kwamba amechangia hiyo, unaona vitu kama hivyo. Lakini kikweli interview ukisikiliza, maneno aliyoandika Tanasha ni mazito sana ukilinganisha na walichokifanya hawa, kwa sababu the interview is okay kabisa kiukweli. Yani ukiangalia focus yao, kwa sababu hiki ambacho amekiandika ndicho ambacho amekiongea pia amekijibu. Kwa hiyo the focus ilikuwa ni kawaida kabisa. And kitu ambacho watu hawajui labda ni kwamba YouTubers hafanyi story ili isiangaliwe. Mtu anafanya story ili iangaliwe. Kwa hiyo lazima utafute njia yoyote ile kutengeneza heading ambayo itafanya watu wa click. Well, sio kwa kudanganya, sio kwa clickbait kama ambavyo anaelezea yeye, lakini kwa the most interesting part katika mahojiano uliyofanya ndio unaitafutia hapo, Unaweka hiyo heading? Kwa sababu mara nyingi sana ukifanya mistake katika kutengeneza heading, story watu hawataiangalia. Haimaanishi kwamba udanganye, bali unachukua kitu ambacho ni interesting sana katika mahojiano hayo. Sometime interview inaweza ikawa ya dakika 50, lakini kitu kinachovutia zaidi kipo kwenye dakika 48 mwishoni kabisa. Kwa hiyo unachukua hiyo part ndio unaitengenezea heading, lakini maongezi mengine yoyote yanakuwa hayahusiani na ile heading, kwa sababu hatufanyi story ili zisiangaliwe. Kwa hiyo nadhani Tanasha, kwa hili, kwa ninavyoona mimi, kama anawazungumzia Dizim kwa kile ambacho amekifanya, mimi naona kama anawaonea, kwa sababu kiukweli walichokifanya ni cha kawaida sana na sio umbea huu anaozungumzia mkubwa kiasi hicho. Ningependa kuwatetea kwa sababu ya namna ambavyo story yenyewe ilivyo, au sio? Ni kawaida kabisa, hata ukisikiza the interviews okay, kila ambacho wamemuuliza ndicho ambacho amekijibu na ndicho ambacho amefocus nacho. Of course heading, labda kuwekwa neno Hamisa hapa au nini ili kuongeza mvuto zaidi katika video hii, lakini kuhusiana na muonekano kaongea kabisa, ameongea kwamba alifanya hivyo ili kupata confidence zaidi katika muonekano wake, au sio? Kwa hiyo nadhani Tanasha anatakiwa awe na roho ngumu. Hebu angalia kina Zari the Boss Lady wanavyoandikwa kila siku, na sometime wanaandikwa kwa maneno mabaya kweli kweli, lakini ni mara chache kuona kwamba anaandika bloggers ni nini hivyo, ni mara chache sana, labda kama ni personal attacks, labda kama alivyokuwa anafanya na Mange au na Juma Lokole sometime na nini, lakini ni mara chache sana kuona hawa watu ama kina Hamisa wanavyoandikwa, unaona anapagawa, anasema media hii hivi na hivi. Ni kwa sababu hii ndio showbiz. Yaani kile ambacho Tanasha anatakiwa ajifunze ni kwamba people don't only focus on the art. Sometimes they don't care kuhusu your art. Hawajali. Ndio maana mtu unakuta ana followers milioni 4 kwenye Instagram, lakini video hazipati views za kutosha. And why? Because people don't focus on your art. They focus on your lifestyle, gossip na vitu kama hivyo. Kwa hiki ndicho ambacho Tanasha anatakiwa ajue. Hapa namfunza na ningependa kumpa elimu kidogo dada yangu Tanasha kwamba hiyo ndo industry, hiyo ndo showbiz. People don't focus only on art. Wana focus zaidi kwenye lifestyle, gossip, unaishi vipi, una date na nani. Kama umeamua kuingia kwenye muziki, kama umeamua kuingia kwenye showbiz, you better be ready for this. Lazima ujiandae, lazima uwe na tough skin kupambana na hizi. Huyu kakuhoji kabisa huyu, na kile ulichokisema ndio amefocus nacho, hakuna neno ambalo ameliongeza hapa. Kwa hiyo nadhani Tanasha anatakiwa aelewe kwamba watu hawajali sana kuhusiana na mziki unaotoa, video ikoje, si umeimba vizuri, producer aliyeproduce, si ni nini. Watu watafocus kwenye mtoto wako anaendelea vipi, baby daddy vipi, mawasiliano yakoje. It's normal and I think anajua hili. Kwa hiyo nadhani anabidi aelewe hilo kwamba, and sometimes wengine ndio wanavyopenda hivi. Watu wanapenda hizi stories ziongelewe kwa sababu ndivyo zinawafanya watu wazingatie hata the art sasa, si ndio? Akizungumziwa kwenye haya maswala ya familia, maswala ya muonekano wake na nini, ushubwada huo, ndio unawafanya pia watu wengine wanaanza kuzingatia pia hata anachokifanya, watu wanatamani vije, na ndio industry ilivyo, sio Tanzania tu. Angalia Nigeria, angalia Marekani, ndio balaa kabisa. Watu hawafocus kwenye art peke yake. That's not the only focus kwenye showbiz. Kuna more than that. And sometimes art ina sehemu ndogo sana, mengine ndio ambayo yanajenga stories za majumbani, stories za kwenye vijiwe, stories za mtandaoni, maswala yanayohusiana na maisha, kaonekana vipi, yuko na nani, ana uhusiano na nani and something like that. Kwa hiyo inabidi azoee hiyo hali. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.